Kwa majina naitwa Stella Msofe, katibu tawala wa wilaya hii ya Kinondoni. Nimekuja leo kwenye uzinduzi wa hospitali hii ya Saifee ambayo iko eneo hili la Kinondoni. Lakini kwanza kikubwa zaidi, wenzetu hawa wa Saifee leo siku hii ya tarehe 23 mwezi wa 12 wameamua kuja kutoa huduma katika wilaya yetu ya Kinondoni na maeneo ya jirani na wilaya ya Kinondoni, na huduma wanayoitoa ni huduma ya bure kabisa. Na hii ni kuonyesha kwamba Saifee inaonyesha wazi mshirikiano uliokuwepo kati ya serikali na private sectors. Hii ni hospitali ya private ambapo wenzetu hawa wangeweza kulipisha ili kutoa huduma hizi kwa wananchi, lakini wameamua kutoa huduma hizi bure kabisa kwa siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi na kurudisha kwa jamii yao ambayo inawazunguka. Kila mmoja anafahamu tuna jamii ambayo ina wahitaji wengi, kuna wengine wanashindwa kumudu gharama za matibabu hasa yakiwa ya vipimo vikubwa sana, lakini wenzetu wameonyesha moyo wa dhati wa kuamua kutoa huduma hizo bure kabisa. Na huduma ambazo leo zimepatikana hapa, kuna huduma za echo, huduma za ultrasound, huduma za MRI, zote zimeweza kupatikana hapa. Hata huduma za CT scan zimeweza kupatikana bure kwa wale ambao walionekana wana matatizo ambayo yanahitaji huduma hizo. Lakini nitoe rai pia kwa hospitali zingine pamoja na sekta zingine binafsi ambazo zinatoa ushirikiano kwa serikali. Kama wenzetu wameweza kufanya hivi kwa siku ya leo, basi na wao pia wajitoe, na huo ndio ushirikiano. Siku zote wamekuwa wakipata fedha, watu wakichangia huduma hizo, lakini hata wakitenga siku moja kwa ajili ya kutoa huduma bure kwa wananchi hawatapata hasara yoyote. Tunaona wenzetu. Kwa hiyo mimi nitoe rai, karibuni sana katika hospitali hii ambayo imezinduliwa. Ni hospitali ya kisasa kulingana na takwimu za kitaalamu ambazo nimezikuta na nimefahamishwa hapa. Ni hospitali ambayo itakuwa inatoa huduma kwa watu wote wa jamii yote, na huduma yao haitakuwa kwa gharama kubwa sana, lakini wao watakuwa wakijali hali ya Kitanzania, na ndio maana leo wameamua kuonyesha msimamo na mwamko wa kuweza kutoa huduma hizi bure kabisa, kuonyesha kwamba pale watu wanapokuwa na uhitaji wanaweza wakimbilia katika hospitali hii ya Saifee ili waweze kupata huduma. Asanteni.
Kwa sisi as Saifee Hospital tunategemea kufungua huduma zote kuanzia upasuaji wa moyo, renal transplant, tunataka tufanye upasuaji za implantation, orthopedics tunasema mifupa. Tunategemea tufanye consultations za dermatology, tufanye physician, normal physician consultations. So quality care, healthcare services ni mojawapo ya goal ya kufungua hiyo hospitali. Na tunataka tubadilishe kwa sababu sasa hivi kila ugonjwa ukiona kwamba haitibiki huku East Africa, zinaenda nje ya nchi kufanyiwa matibabu either India, South Africa, lakini tunataka hiyo muonekano tu change healthcare system. Sasa hivi tunataka kama haipatikani huduma hapo, tuwalete hao wanayo skills, tuwalete tufanye upasuaji huku Tanzania, kwa sababu tuna infrastructure sasa kwamba tunaweza kufanya huduma aina yoyote na upasuaji aina yoyote zinazofanyika dunia ya iliyoendelea, tuseme India na US. So na zaidi kwa sababu hospitali hii ni full-fledged hospital tuseme. Unaweza kufanyiwa kipimo za damu zote, unaweza kufanyiwa kipimo zote za radiology, that means x-ray, CT scan, MRI, cath lab. Unaweza kufanyiwa upasuaji za moyo kwa kutumia njia ya, tunasema njia ya mishipa za damu. Hatufanyi upasuaji wa kawaida wa kufungua kifua, ni cath lab tunasema, interventional cardiology, tunafanya na hiyo huduma pia. Lakini kuna huduma zingine inahitaji upasuaji. Tunafanya na upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua pia na kupandikiza mishipa za damu pia kwa hao wana shida za mishipa za damu. Na sisi tunategemea tufanye hizo upasuaji hapo ili iwe nafuu, kwa sababu tunafikiria na bei pia. Watu wanaenda India, wanasema ni nafuu kuenda India na kurudi. Tunataka tufanye hizo huduma zipatikane hapo, ni nafuu kuliko kuenda India na kurudi. So kwa bei, that's rest assured. Lakini kingine ni kwamba huduma sasa tunategemea kwamba zipatikane hapo ni aina zote, sio ya moyo tu. Inawezekana kuna huduma zingine zinatakiwa kupeleka damu labda nje ya nchi, lakini tunafanya lab yetu iwe imara zaidi kwamba hata hospitali zingine Tanzania nzima wanaweza kuleta vipimo vyao kwetu. Kingine, upasuaji. Upasuaji ni sio mtu mmoja, ni teamwork.
Tuna aina different categories ya team. Tena kwenye upasuaji pia kuna watu wanatoa dawa za usingizi, kuna watu wanafanya upasuaji, kuna watu wanaendelea na mashine za heart lung machine tunaita. Hizo zote matibabu zinategemea na teamwork, na hizo team tunazo pia kwa kufanya upasuaji.
Jitambulishe kwa jina, naitwa Ali Sefu Mpangulie. Mimi huduma hii iliyofunguliwa nimevutiwa nayo sana. Kwanza kuanzia kwenye mapokezi na mpaka sasa hivi nategemea kwenda katika eneo la kuonana na madaktari. Nimevutiwa na naona kwamba huduma hii kama itakuwa endelevu, wa Tanzania tutakuwa tumenufaika nayo sana na tutakuwa nafikiri afya zetu zinaweza zikawa vizuri. Kwanza mimi tangazo nimelipata kwenye TV na Watanzania wenzangu ambao wanafuatilia TV waone kwamba tangazo hilo ni sahihi na huduma zinapatikana na ziko vizuri na hata mapokezi yake ni mazuri. Yaani mgonjwa unafarijika jinsi unavyopokelewa na jinsi unavyoelekezwa, nafikiri hata tiba zitakuwa nzuri. Mimi kwa upande wangu nimefuatilia kwamba vipimo vya tezi dume, kwa sababu nimeambiwa kwamba hata tezi dume wenyewe wanafuatilia kuona kwamba wanachunguza. Kwa hiyo na mimi nimeona kwanza nije nichunguze, kwa sababu moja ya dalili ambazo viashiria vinavyozungumzwa na madaktari nimeona kama nakuwa navyo. Sasa naona bora nije nithibitishe, nione hiyo hali kweli ninayo au sinayo.